Kila mtu anatamani kupata mafanikio makubwa katika kila sekta, katika kila nyanja. Sasa leo tutakwenda kuangalia tabia tano ambazo ukiziishi kwa umakini na kwa usahihi, hakika utakwenda kuyafikia hayo mafanikio makubwa unayohitaji. Tabia ya kwanza, weka akiba. Akiba hii ndio itakuwezesha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kumbuka katika nyanja yoyote ile, kuna pesa inahitajika kukuvusha kutoka level moja kwenda level nyingine. Huwezi kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine kisimple simple tu. Kama ni katika elimu itakuhitaji uongeze elimu, kama ni katika biashara itakuhitaji uongeze biashara, kama kila sekta itahitaji uongeze. So kitu cha kwanza, weka akiba ili uweze kusonga mbele. Kitu cha pili, usiwe mtu wa madeni. Ondoa kitu kinachoitwa madeni kwenye fikra yako. Yaani ukipata shida yaani wazo lako lisiwe kukimbilia kukopa au wazo lako lisiwe mikopo. Ondoa dhana ya madeni. Weka dhamira kwamba nikipata changamoto ile nitakabiliana nayo mimi mwenyewe bila kukopa pesa kwa mtu yoyote ule. Weka hicho kichwani kwako. Jiandae kwa majanga kabla majanga hajakuta. Ndio maana tunahimiza uwekaji wa akiba. Akiba ndio itakuepusha na mikopo isiyokuwa ya lazima, mikopo isiyokuwa na tija, mikopo ambayo itakuzalisha na itakufanya uwe mtumwa. So hakikisha unajiweka mbali na madeni. Tabia tatu, heshimu kila pesa unayopata. Kuna mwingine anaweza kufanya kazi au amefanya kazi bila kutarajia, amepokea malipo makubwa. Sasa ile pesa kwa kuwa labda ipo nje ya mshahara wake, anasema hii pesa nitaenda kula bata, nitaenda kunywa pombe, nitaenda beach, nitaenda sehemu fulani. Kitu ambacho si kizuri na wala kitu si sahihi. Pesa yote ile inayopitia mkononi mwako, pesa yote unayopata, hakikisha unaiheshimu. Hakikisha unazingatia matumizi sahihi ya pesa. Si kwa kuwa imeingia nje ya mfumo wa pesa zako uitumie ovyo. Tabia ya nne, jenga mtandao wa marafiki chanya. Wale wote marafiki wenye mtazamo hasi, wale wote wasio na malengo, wasiokuwa na shauku ya kufanikiwa, huna budi na huna sababu kuendelea kuwang'ang'ania. Hao huna budi kuachana nao. Na kuachana nao si lazima kwamba wafokee au muingie migogoro ya hali ya juu. Hapana, wewe jiweke busy kwa yale mambo muhimu, mambo msingi ambayo yatakuinua kiuchumi. Wao wenyewe watajiondoa taratibu. Wakikutafuta mwende labda kwenye klabu au kwenye viwanja mbalimbali vya starehe, wewe waambie uko busy, unapambana, wenyewe wataanza kujitenga na wewe. Lakini pia tabia ya tano ya kujenga, jenga tabia ya kujiboresha. Kila siku soma vitabu, fuatilia kwenye mitandao ya kijamii, YouTube, kwa kusoma blog mbalimbali, tafuta maarifa yanayohusu mafanikio.